Hello, hello wandugu, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Swali letu ni kwamba hivi mara ya mwisho uliongea na watoto wako lugha yako ya asili ilikuwa ni lini? Tumegundua kwamba wazazi wengi sana hawaongei na watoto wao lugha yao ya asili kabisa, na natakiwa mjue kwamba watoto wetu wanajifunza lugha nyingi, wanajifunza Kifaransa, Kiingereza, sasa hivi Kichina na hata lugha nyingine, lakini hatuna muda wa kuwafunza watoto wao lugha zetu za asili. Hivi inatokana na nini? Ni kwa sababu lugha zetu za asili hazina faida yoyote? Ni kwa sababu lugha zetu za asili haziwezi kutusaidia sisi kupata kazi? Lakini na umuhimu wake, maana unapodharau lugha yako ya asili ni kama umepoteza utamaduni wako. Lugha ya asili ndio utambulisho wako wewe. Lugha ya asili ni historia yako. Lugha ya asili ndio huo utamaduni tunaoongelea. Ongea na watoto lugha ya asili. Jaribu kufundisha watoto maneno ya asili ya lugha yako. Sema hata asante kwa lugha yako ya asili. Wafundishe hata watoto wao wanaongea wanapotoka shuleni, wanafika nyumbani, waambie maneno mawili matatu ya lugha yako ya asili. Nafikiria utakuwa umeandaa msingi mzuri sana, maana lugha ya asili ni mzizi, na unapokata mzizi wako ni kama umepoteza kabisa nguvu. Nina matumaini kwamba pale unapoweka watoto pamoja na kuwafundisha historia kidogo kwa lugha yako ya asili, watatamani siku moja, hata wewe haupo, watakuwa wanaongea na wenzao. Kumbuka siku gani uliwahi kuongea na watoto wako lugha yako ya asili. Itakuwa ni neno nzuri sana, na kama hujaanza, anza sasa, maana muda ndio huu wa sisi kuweza kufundisha watoto wetu lugha za asili, maana wanapotoka nje, wanapoenda mashuleni, wanajifunza lugha za kigeni huko, Kifaransa, Kiingereza, Kichina na lugha zingine, lakini lugha ya asili hakuna television inaiongelea hiyo, hakuna vipindi watoto wanaona kwenye television katika lugha ya asili. Lakini pale wanapokuja nyumbani, wewe kama mzazi usizisahau, ongea na watoto wako lugha ya asili, hata maneno madogo madogo tu, kusema asante, unaenda wapi, na maneno mengine hata ya vitu nyumbani. Itakuwa umewasaidia watoto wao sana na hawatapoteza mila na desturi zao. Asante sana, na Mungu ataenda kutusaidia wote. Amena.